Tuko kwenye kitabu hicho hicho cha Luka. Kitabu cha Luka, twende kuangalia sasa kwenye kitabu hicho hicho cha Luka, tunaenda kuangalia sasa mjasiriamali. Tunaenda kuangalia mjasiriamali, tunaenda kuangalia mwanataaluma aliye na Yesu sasa. Maana tumesema nitaandamana na nani? Na Yesu. Nitaandamana na nani? Na Yesu. Sasa unawezaje kutofautisha mwanataaluma aliye na Yesu, anayeandamana na Yesu? Unawezaje kumtofautisha mfanyabiashara, mjasiriamali aliyeandamana na Yesu, anayeandamana na nani? Na Yesu. Unawezaje kuwatofautisha watu hawa? Unawezaje kuwatofautisha? Maana sasa tunataka tufahamu ya kwamba utakapotoka hapa, umemaliza mikutano hii kwa kunolewa huku kote, kwa kuandaliwa huku kote, kwa mafundisho hayo yote, kwa hotuba hizi zote, retreat hii imekusaidia kupiga hatua fulani kutoka katika ufahamu fulani kwenda kwenye ufahamu mwingine kwa neema ya Kristo. Naomba iwe hivyo. Hata hajaitika amina huyo. Naomba iwe hivyo kwamba mikutano hii inapomalizika ikuache ukiwa ulikuwa na ufahamu fulani, umepiga hatua kutoka kwenye ufahamu fulani kwenda kwenye ufahamu mwingine ambao ni wa karibu zaidi na Yesu Kristo. Luka sasa tunaenda sura ya 10. Jana tulienda tena sura ya 8, sasa tunaenda sura ya 10 katika kitabu cha Luka. Tuanzie fungu la 20. Tuanzie fungu la 20. Fungu la 20. Alafu tutatiririka tu sasa kwenda hapo chini tuone tu maelezo ya Yesu kwa wale watu walio nao, kwa watu wanaoandamana nao, kwa watu ambao amewakubali na wao wamemkubali. Anasema nini? Anasema hivi: lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Mimi sasa nabadilisha hapo. Bali msifurahi ya kwamba mmepata pesa nyingi, bali nenda ukafurahi ikiwa jina lako limeandikwa katika kitabu cha nini? Ndio, hapa umefundishwa kwenda kuwa mjasiriamali, kwenda namna ya kutafuta wateja, kukuza biashara yako na miradi yako. Ndio, na mimi nasema kwa neema ya Mungu, namuomba Mungu ikawe hivyo, biashara yako ikakue, miradi yako ikapanuke, mtaji wako ukawe mkubwa, mambo yako yakafanikiwe, lakini usiende kufurahi kwa ajili ya hayo. Sasa sijui nimeanza kuwa kinyume kidogo labda na vile ulivyofikiria, kwamba labda ningekwambia kwamba bwana, ukienda ukifanikiwa sana, mambo yako yakawini sana, ndio wakati wa kula bata, wakati wa kutanua, wakati wa kuishi katika viwango vya namna gani wewe vya juu. Ni wakati sasa, ni wakati wa kula raha. Raha, hebu semeni raha. Huku Wasukuma ni wachache na Waha. Wasukuma na Waha hawana ara. Baadhi ya Wasukuma lakini sio wote hawana ara, wao wana elo tu. Hata ukiwaambia kwamba tunakula raha, wao wanasema tunakula laha. Yani wao ni laha. Laha yebaga. Hata kule Kigoma wanasema laha tu, yani hata ukiwaambia sema raha wanasema laha. Sema hawa nao kuisha habari zao. Lakini ukienda Musoma kule unakuta tena ero hazipo. Wanaondoa tena ero baada ya kuvuka mto, zinakuwa ara zote. Iwe kura ni kura, kurara, kura, tumekura, tunaenda kurara. Ndipo utajua sasa kulala na kurara. Sijui kurara nadhani ni pale unapolala labda ukiwa na mikoti labda ndipo umerara, ukivua unakuwa umelala. Rara unakuwa yani una nguvu nguvu hivi, yani ni mkorofi korofi hivi, ndio umerara. Umetoa macho lakini umerara.
Hata Wasukuma, kuna Wasukuma fulani huku maeneo ya Busumabu huku nini, na wenyewe wana tuara twingi. Utaona na wana tuara twingi. Tware turiko rira nembra ukikura nembe hoba. Unasema hawa nao watakiwa kuvuka ule mto waende kule ng'ambo nyingine, wasikae mahali hapa. Sasa Yesu Kristo anaagiza watu wake wakifanikiwa, yani wakifanikiwa wasifurahi kwa ajili ya yale mafanikio. Yani kumbe mafanikio yoyote, hapa alikuwa anazungumza na wainjilisti aliyokuwa amewatuma, wakaenda wakarudi na kuambia wamefanikiwa kwa sababu wametumwa na mwenye mamlaka, wametumwa na Yesu. Vijamaa vikarudi vinafurahi na kuambia ni furaha. Si ulionaje pale? Yani pepo. Yani nilikuwa nikifanya tu sha sha pepo. Yani kila mtu akarudi, jamani, hii kazi ndio hii sasa, mafanikio ndio haya, I say hii ndio raha sasa. Yanakuja kwa Yesu, yanashangilia. Ghafla tena Yesu akayabadilikia. Mmefurahi sana, ndio mkuu, ndio. Yesu akasema, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Huyo ndiye mwanaatape kabisa, kindakindaki, mwenye akili timamu. Usiende kufurahi kwa sababu umeenda kufanikiwa, umepata elimu fulani, umepata ujuzi fulani. Usiende kufurahi kwa ajili ya hayo. Nenda ukafurahi ikiwa kwenye mafanikio yako pia jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha nini? Cha uzima. Maana yake ni nini sasa? Maana yake ni hii: nenda ukayachanganye maarifa yako na maarifa ya Mungu. Nenda ukayatumie mafanikio yako ikiwa utayapata, kayatumie mafanikio yako yawe kiberenge, yawe torori la kukusogeza kwa Yesu na wala sio kukuondoa kwa Yesu. Nimesemaje? Nimesemaje? Mafanikio yako yasiende kuwa kiberenge cha kukutoa kwa Yesu, yaende yakawe torori ama yakawe bajaji ya kukusogeza zaidi karibu na nani? Na Yesu. Maana kuna watu katika kufanikiwa tulidhani wakifanikiwa watakuwa wa kiroho zaidi, tulidhani wakifanikiwa watakuwa na Mungu zaidi, tulidhani wakifanikiwa watakuwa washiriki wazuri zaidi. Walipofanikiwa wakawa wabaya namna gani wewe zaidi? Mimi pia huwa ninafanya maombi, naweza nikasema ni mwana maombi, yani ni mwenzao wanaoomba. Siwezi kutumia neno ambalo lilitumiwa na mtu mmoja akasema mimi ni prayer warrior. Nikasema hapana, mimi sio prayer warrior, ila ni miongoni mwa wale wanaoomba. Kati ya wanaoomba na mimi ni muombaji. Jamani, haleluya. Ni muombaji. Siku moja niko kwenye semina. Semina tu kwenye mtaa wangu, bado nachunga mtaa wakati huo. Hawa marafiki wanaonifahamu walifahamu nilianzia mtaa wa Buseresere. Nilikuwa nachunga huo mtaa wa Buseresere. Nachunga mtaa wa Buseresere vizuri, ni mchungaji, naendelea na semina zangu, naendelea kufundisha washiriki wangu. Siku moja nisiyoifahamu kabisa kabisa, ghafla nikiwa kwenye semina hapo, nimemaliza kufundisha kama hivi, ninatoka hivi, nikamwona kijana amekuja. Na wale vijana wa machimboni ukimwona tu unajua kwamba huyu ametoka wapi? Machimboni. Kama ulishawahi kutembelea karibu na hiyo migodi midogo midogo, acha migodi hiyo ya GGM, sijui nimefanyaje ya wazungu. Ile ya wazungu wanachomekeaga na tai wanazo. Lakini kuna migodi ile ya wachimbaji wadogo wadogo, wale wanaochimba na tujembe tumekaa hivi, tunaita moko na nini, suruali zao zilivyo ukimwona tu unamfahamu, viatu vyao ukimwona tu unafahamu huyu katoka machimbo fulani, na t-shirt zao na namna yao tu walivyo. Sasa nikashangaa, natoka kwenye semina, mchungaji nilipokata tu kona hivi, nataka tuende sasa mahali fulani ambako tulikuwa tunapatia chakula. Hili hapa jamaa hilo. Hili hapa. Na mchungaji, na shida kidogo. Kimwangalia jamaa kweli yuko serious. Yuko serious. Na wale hawana lele mama lele mama kwa sababu sijui maisha yao ni mabaya sana kwenye kule kuchimba chimba hawana. Kaambia mtu wa Mungu, naambia mtu wa Mungu, kulikoni ndugu yangu? Kuna shida yoyote? Akasema ndio. Nina Shida kuonana na wewe. Nikamwambia ndio hivyo, niko hapa sasa, lakini tunaelekea mahali fulani, lakini ndio niko hapa. Unaweza kunipatia nafasi kidogo tukazungumza? Nikamwambia nafasi ipo tu, maana hata hivyo niko kwa ajili ya watu na watu, na wewe ndio watu miongoni mwake. Nikamwomba mzee wa kanisa kwamba bana, unaweza ukanivumilia kidogo kabla hatujaenda huko kwenye chakula niongee na huyu mtu wa Mungu, maana na yeye huwezi ukajua mzigo alio nao. Mzee wa kanisa akasema hamna shida. Tukaingia kwenye kaofisi hapo, tukakaa na yule kijana. Nikamuuliza, kijana, shida ni nini? Akasema, sikiliza mchungaji, mimi ni mtu wa huko Bariadi huko. Hapa nina miaka 3 sijaonana na mke wangu. Nilimwacha akiwa na tutoto tuwili, tena tudogo tudogo. Kwa maumivu tu na hasira nikasema nije kutafuta pesa. Maana nasikia watu wanapiga hela humu kwenye madhahabu humu, wanarudi wanajenga majumba, wanarudi wametajirika. Nampenda mke wangu, nawapenda watoto wangu. Kwa ajili ya hali hiyo na mimi nikaamua kujitosa kwenye machimbo. Kwa hiyo niko Matabe hapa, kuna eneo fulani mgodi huko porini porini inaitwa Matabe. Niko Matabe huko. Nimekaa huko, unachimba, baada ya miezi jamaa jirani lina hila linaondoka. Unahamahama tena mnaenda sehemu nyingine, hilo linapata linaondoka. Sasa kwa kweli na watu kule wanatumia mambo ya waganga, lakini kiukweli mimi ni Mwadventista msabato. Hata unavyoniangalia, lakini ukimwangalia unasema Ila jamaa anasema mimi ni Mwadventista nini? Msabato. Na uwezo ukamzuia kwamba wewe hamna lazima tukubatize. Sasa unamzuiaje mwenzako amekwambia ni mshiriki? Nikamwambia ubarikiwe mtu wa Mungu. Ehe, nini sasa? Nimekuja ili uombe Mungu nipate dhahabu, mimi niende nyumbani kwa mke wangu. Ninaamini kabisa kwamba mchungaji ukiomba mimi naenda kupata dhahabu na ninaenda nyumbani. Sasa huyo mtu amekwambia kwanza anaamini. Si ndio ile Yesu aliwaambia kwamba imani yako imekufanya nini sasa? Imekuponya, nenda. Huyu amenirahisishia maana yeye mwenyewe ameamini. Na kweli ametoka Matabe huko kwa mguu, sijui ametembea, sijui amebeba bodaboda, amekuja mpaka hapa. Hiyo ndio imani yake imemleta hapa. Sasa mimi nina kazi ngumu kiasi gani? Naambia sasa sikiliza. Unataka Mungu akupe kiasi gani? Jamaa akasema kumbe na yenyewe nikamshtukiza. Unajua unaweza ukashitukizwa na wewe hukujiandaa kwamba unataka ngapi. Maana mimi nikamuuliza kwamba unataka akupe ngapi? Hela ngapi unataka? Jamaa akasema milioni 10. Milioni 10. Nadhani kwake zikaonekana ni nyingi sana kwamba akipata hizo, ama akamhurumia Mungu kwamba nikimwambia milioni 100 labda Mungu atakuwa hana hizo, bora niseme ambazo zinaweza zikawa ziko kwenye akaunti yake. Jamaa akasema nataka milioni 10. Nikizipata hizo naenda nyumbani. Na mimi sasa nikajiwa na kaswali, nikamwambia ulishawahi kuzishika? Hamna. Ulishawahi kushika milioni 5? Hamna. Ulishawahi kushika milioni 2? Hamna. Ulishawahi kushika milioni 1? Hamna. Wewe sasa pa kuja kufika umri huu ulishawahi kushika ngapi sasa? Sema kuna wakati nimekaribia kuoa pale niliwahi kulima pamba kule kwetu, nilipata 600,000. Hiyo ndio hela nyingi ambayo amewahi kuishika duniani toka azaliwe. Kwa pamoja aliwahi kushika laki ngapi? 6 alipouza pamba. Lakini sasa leo anaomba apewe na Mungu milioni ngapi? Mimi mwenyewe nikaingia mashaka tena kwenye muombaji kwamba akizipata huyu. Maana hata Eli alimuuliza Hana, unaomba nini? Mtoto. Ukimpata utamfanyia nini? Hana naye akashitukizwa. Unajua unaweza ukamshitukiza naye akashitukizwa akasema nitamtoa kwa Mungu. Sema utamtoaje? Nitamtoa tu awe wa hekaluni humu. Yaani Hana naye akashitukizwa kwamba bora niwe nimezaa duniani waseme nina mtoto, lakini akasema nitamtoa awe wa humu hekaluni humu kwa Mungu. Na yeye akajifunga kwenye kona ngumu. Na ni kweli Hana alikuwa mwaminifu. Alipozaa, aliponyonyesha, alipoachisha ziwa, katoto kamechangamuka, alikaleta na ng'ombe yake akatoa kafara, akakakabidhi humu kanisani. Ka Samuel kakawa kanalala kwenye hivi vyumba vya humu kanisani. Kakawa ka sadaka sawa na vitambaa hivi, yani meza, viti na Samuel hakuna tofauti.
Yani viti na kale katoto vikawa tu kako pamoja navyo, kakiamka kanaamkia humo kwenye vitambaa vitambaa vya kanisani. Sasa sikiliza, tatizo la mafanikio. Umasikini nao ni tatizo. Yaani umasikini ni tatizo, na pesa na zenyewe utajiri nazo nayo ni nini pia. Usifikiri mchezo. Mama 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 mama. Hera, hebu sema tena hera. Yaani hata sasa hivi hapa tu ghafla ikatokea binivu, Mungu amejibu maombi akasema milango yote ya kanisa la Dodoma Central, wale walioko mle ndani wanaoabudu nimekubali na wabarikiwe. Malaika Gabrieli, tafadhali shuka haraka ukiwa na kenta nzima imejaa noti nyekundu nyekundu. Na ukifika hapo hakikisha umewagawia wote wanaosali humo ndani milioni 500 500, box tu limefungwa siri milioni 500 pu pu pu. Na waimbaji hawa, kila mwimbaji box milioni 500, box milioni 500, wa sauti ya kwanza box milioni 500, wa sauti ya tatu box milioni 500, vijana wale hata kama suruali imelegeza box milioni 500. Kesho Sabato unaweza ukasali na wachache, utasali na wengi. Yaani kuna watu akishazipata hapa milioni 500 ghafla box hilo, akitoka hapa, yaani kwanza anaweza akasahau kwamba leo ni Ijumaa. Unaweza ukamkutia yuko kwenye yadi, anachagua gari, anaendesha, akiitoa pale anasema kwamba hii paki atakuja ichukue mjomba, ngoja nirudi tena nyingine, anachukua nyingine. Yaani huyo mwingine anaweza akakutwa Sabato yuko kwenye yadi, mwingine yuko juu ya ndege, mwingine anaweza akasema naenda kusali Dubai. Dubai, come on. Na akifika, na watu wakipata hela hawataki hata, yani hata mzunguko hawataki, wanataka vitu vya papo kwa papo. Narudi sasa kwenye kisa cha yule jamaa yangu ambaye ameniambia duniani amewahi kushika laki ngapi? 6. Kijana kutoka Bariadi alishawahi kushika laki 6. Sasa anaomba nimwambie Mungu ampe milioni 10. Na mimi nikamwambia piga magoti. Nalikumbuka ombi langu lilivyokuwa. Nikamwambia Mungu wangu, huyu kijana ana mke, na mke anateseka na watoto, miaka 3 hayupo, na hapo Matabe dhahabu zipo, na wewe ndiye Mungu ambaye mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Hata kama haukuwa na mpango huo, naomba umege sehemu kwenye hazina yako umpe huyu kijana. Yeye anaomba milioni 10 kwako. Jamaa likaitika amen. Sasa na mimi kaakili kakaja kakukumbuka ile laki 6. Lakini ukiona kwamba hana uwezo wa milioni 10, mpe milioni 2. Jamaa likaitika kwa chini chini, ah, amen. Yaani ile amen kwa ya chini. Lakini moyo wake kama unaweza mpe 5. Jamaa likaongeza amen. Lakini ukiona hazitamzuru mpe zote alizoziomba milioni 10. Jamaa likasema amen. Naomba kwa jina la Yesu, amina. Tukafumbua macho, nikamshika mkono nikamwambia ubarikiwe. Una duara? Akasema sina duara, ni haya haya ya kudandia ya watu. Kaambia achana na ya kudandia, nenda ukachore duara nyingine mpya, tafuta washirika ili uwamiliki wewe. Maana hilo duara sasa sio la hirizi, sio la mamizimu, sio la madawa, hilo duara ni la wewe na Mungu wako. Jamani, haleluya. Uchole duara jingine, muanze kuchimba hapo. Na kabla mjaanza kuchimba, simama pale katikati, mwambie Mungu uliyeombwa na yule mchungaji kule, lete dhahabu usawa huu. Sisi tunachimbia hapa, kwa hiyo zilete ziwe usawa huu. Yule jamaa akaondoka, akaenda akapata watu wanne, yeye akawa watano. Wakataka kuanza, akamwambia tulia, mimi natoka mahali fulani, nina maelekezo maalum. Akachora ule mduara wa ile duara itakavyozama, akasimama katikati, akasema Baba Mungu, yule mchungaji ameomba kule, lete hapa sasa. Na kweli siku hiyo wakachimba chimba tu, walipofika kifuani wakakutana na mawe fulani, walipoyagonga gonga kidogo hivi, gonga gonga kidogo, walipotoa wakapata 500,000. Jamaa akashika simu, mchungaji, cheche zimeanza, cheche zimeanza.
Hapa tumegawana 100,000 moja, na hiyo tu hatujazama hata kuzama yani. Ndio cheche zimeanza hivyo. Kwa hiyo kandamiza kabisa maombi, mkumbushe alete usawa huu. Yaani kuna vitu vingine humu duniani. Na wewe mchungaji ukichunga wa aina hiyo, na wewe unakuwa unaitika kwamba uko sawa. Maana na mimi mchungaji naye mimi niko sawa na yeye. Uko sawa, ziko usawa huo huo. Tulieni, lakini kumbuka zaka. Haina shida hiyo. I say kesho yake ili waendelee kuchimba, ikahila Masumbwe tena sehemu fulani, sijui inaitwa Nyakasaruma, sijui kitu gani. Sasa shida ya wachimbaji ndiyo hiyo. Wakishasikia kule zimeripuka nyingi, akasahau tena ombi la hapa. Wakashika zile sururu zao tujembe twao, wakapanda kwenye pikipiki, maana na hela ya kupandia wanayo. Na wale wakipanda pikipiki, watano wote wanataka pikipiki ngapi? Moja. Wewe mwendeshaji ndio utakayejua utaendeshaje, lakini wanataka wakae kwenye pikipiki moja wote. Na wala hawajali maisha kwamba tukipinduka itakuwaje, hiyo itakuwa kitu cha baadaye. Wakaondoka wanaenda. Walipofika kule, wale wenzake wakamwambia, fanya tena kama ulivyofanya kule. Yaani sasa wamemtegemea wale wenzake, fanya ulivyofanya kule ili hapa sasa. Jamaa akachola tena, akachola, akasema, akasema, baba tumehamia Nyakasaruma, zilete usawa huu. Wakaanza kuchimba. Walipofika tu usawa wa tumbo, wakagonga jiwe. Lilipobanduka, rangi yake lina michoro michoro ya dhahabu. Wanajua wale wachimbaji, sema yani michoro yote, yani hata ukinani gusa ni dhahabu. Wakaanza kuvunja yale mawe. Si majirani wakasikia kwamba jamani, ye mwamba mkalini kwa hawa hapa. Sasa unavunja unajaza, wana mifuko fulani hii ya size ya size hii ya kilo 50 hii ya simenti, hii ndio mifuko yao kule. Wana mifuko ya aina hiyo ya kilo size ya kilo 50, wanaita viroba. Wakaanza kuvunja na kujaza kwenye viroba. Majamaa ilipokuja kuchungulia hivi yale yenye viatu vikubwa na suruali ambazo zimechanika kila sehemu, yanaitwa maoya yenye shundulo zao. Oye mwanangu, nataka kuja kupiga na mimi kama mgonjwa. Tulia mwanangu, kwa sababu tunavunja hapa. Huku wanachimba, wakaanza kuchimba watu kila sehemu. Unajua waliishia mifuko minne tu. Sehemu lote likapanuliwa. Na wakaambia hata hii minne msimu kizubai inaibiwa. Ikabidi watoke kwanza na ile minne. Wakakutana na wale makota. Mifuko minne hapo makota walipoangalia tukasema bwana kwa haraka milioni 50. Kapigwa mifuko ikawekwa pembeni, wakahesabiwa milioni 50. Zile zile alizoomba wako watano, kumbuka. Milioni 10 10. Mungu ana deni? Mungu ana deni? Wakagawana milioni 10 10. Mungu ana deni? Wanapotaka kurudi kwenye shimo lao, sio shimo lao tena, yani eneo lote limeshapigwa sakayonsa. Yani hata pale walipokuwa na chimba huwezi ukapajua. Baada ya dakika tu chache, yani hata ulipokuwa unachimba huwezi kupajua kwamba palikuwa ni hapa. Pameshavurugwa eneo lote hilo, halina mchanga na kila sehemu kuna mtu anachimba. Ila mawe yao yalikuwa tofauti na ya kila aliyechimba hapo. Hata walipotoka walioendelea hawakupata kama yale ya kwao. Acheni Mungu aitwe nani? Sasa sikiliza huyu mtu wa Mungu. Wakaondoka kwenda Masumbwe, kale ka senta kama Masumbwe kale. Wakabebwa mapikipiki wakaenda kwenye senta pale. Walipofika kwenye senta, kwa sababu wenzake ni wapagani, wakaanza pia kunywa na kuvua zile suruali kuvalia dukani. Yaani hawaendi pembeni, ni kufika tu anatoa lile jinzi la zamani hapo hapo dukani. Anachukua jinzi jingine anavalia hapo hapo. Sasa huyu kwa sababu yeye ni Mkristo, akachukua lile redio likubwa, sabufa redio, lete hapa, hela ngapi hiyo? Wewe lete hapa hiyo hela, lete hapa. Akalipa, akachukua na betri la gari. Alipotoka akamwona bodaboda hapo, bodaboda na pikipiki mpya, akamwambia sikiliza, wewe na bodaboda, yani hii pikipiki naitaka niinunue na wewe. Huyo msabato sasa ambaye alisema akipata anaenda kwanza wapi? Bariadi kwa nani? Kwa mke wake. Akalangua pikipiki na yule bodaboda akamwambia, wewe ninakulangua kutwa nzima ya leo, kazi yako ni kunizungusha. Nikisema naenda huku, ila na pikipiki ni yangu kwanza. Kwanza pikipiki nainunua.
Wakati huo pikipiki zilikuwa zinanunuliwa 1,800,000. Yeye akampa 2,000,000, akamwambia 2,000,000 shika hizi hapa. Hiyo 200,000 ni ya udereva, unizungushe. Kwa hiyo akafunga lile redio huku akaweka kanda, na kule kwetu kanda maarufu ni za Jangwani. Weka kanda ya Jangwani humo, inapiga furaha ya Jangwani. Jamaa yuko hapa na imewekwa sauti yote mpaka ya mwisho, na jinsi amevaa jipya. Ikafika jioni, ameshajifunza funza kuendesha ile pikipiki, amefahamu. Nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa, ameshasahau kwamba kesho yake ni Sabato. Ni kweli akafaulu kununua nguo za mke wake, akaingia mwakaleta lete vitenge, lete lete wewe, lete lete, akafunga furushi jingine, akafunga hapo kwenye pikipiki yake, pikipiki, redio, betri ya gari na furushi la nguo za mwanamke. Sasa akajaribu kuanza kuendesha sasa, kukatisha kwa kanjia kutokea Masumbu aje atokeze Katoro huku. Buku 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 buku, kumbe ni siku ya Sabato na ameshasahau kwamba leo ni Sabato. Kuja atokeze Katoro, watu wanamuuliza, fulani wewe si ni Msabato? Akasema, kwani mimi Msabato? Kwa leo mnaenda wapi nyinyi? Jumatano mnaenda? Leo sio Jumatano, ni Sabato. Akasema, Sabato tena? Ni Sabato. Akasema basi Mungu atanisamehe. Baada ya hapo akaenda Bariadi akachukua mke wake. Kuja arudi zimeshabaki hela ndogo, akafungua ka kibanda kidogo hapo, fungua ka kibanda kidogo, kaduka na yule mke na kusali kuliishia siku hiyo hiyo. Hakwenda kanisani tena. Baadaye hela ikaisha, kauza ile pikipiki. Na matumizi ni mabovu ya mchimbaji, matumizi ni mabovu. Ndio maana itakiwa akutane na wataalamu kama hawa wamfundishe nidhamu ya pesa. Hana nidhamu hata kwenye hela. Yaani yeye hela ni kutupia tu huku na huku, mara livutwe kreti kwa mwagi. Wale watoto wanaambiwa kwa Kisukuma, mwagi, linavuta kreti ya soda kwa hiyo kunywa. Sasa watoto wadogo wadogo wa hivi waliotangulizana wanaweza akanywa kreti. Ndio ile kijana mmoja akatoka akasema kwamba nataka niweke historia duniani. Weke historia duniani, sijawahi kunawa soda. Akatoka akafungua soda akamwambia, jamani, mlishawahi kunawa usoni soda? Kuifukuta soda, akamwaga soda akainawa usoni. Akasema naweka historia, maana hizi hela zinapitaga, siku zikiisha takuwa nazijutia. Akanawa soda usoni. Wananzengo wanaangalia. Yaani kuna vituko vya ajabu. Baada ya miezi kama mitatu, bahati sijui ndio mbaya kwake au ni nzuri, Katoro mimi niko Buseresere, ghafla hapa tukakutana naye. Nikamuita kwa jina lake alilojitambulisha kwangu, nikamwambia Matias. Akashtuka. Huh. Nikamuuliza ulipata, japo nilikuwa nimeshaambiwa alipata. Ulipata ile hela? Akasema samahani mchungaji, ila kwa kweli yenyewe nilipata, lakini sasa nataka nije tena kwako, alafu utoe tena yale maelekezo, maana sasa zilishaisha hela zote, pikipiki, kaduka, kila kitu kiliisha tena. Akarudi kwenye ule umasikini, akaanza tena kwenda Matabe kuchimba. Usifurahi kwa sababu unaenda kupata hela ama mafanikio. Furahi kwa sababu unamjua Mungu. Yaani ukitaka fedha yako iwe na thamani, fedha iwe mikononi mwa mtu anayemjua Mungu. Fedha ni ya maana mno ikiwa unamjua Mungu. Ikiwa humjui Mungu, hata kama pesa zitakuja, pesa hizo zinaweza zikawa msaada wako wa kukupeleka tu jehanamu. I say, chunga sana pesa. Yaani mimi mpaka leo nishaziogopa pesa za ghafla. Pesa za ghafla.
Zikija pesa za ghafla, mzee mwingine kule Meatu, mwalimu mzuri, mcha Mungu, mwenye mke mmoja, ameendesha walimu wa shida, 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 akastaafu. Yakashuka yale mahela yaliyokuwa yanashuka kipindi hicho cha hapo nyuma kwenye akaunti milioni 90 inasoma. Akaenda kwenye center, kasimama kwenye center barabara, kila msichana mzuri, we msichana si ni mweupe, njoo hapa kwenu wanataka mahali ngapi? Siku moja akaoa wasichana wanne. Na hawa wanawake nao hivi, na nyinyi mna matatizo gani? Yaani wakalanguliwa hapa, yani anawalangua, anawaambia baba yako atapata tu habari aje hapa nimkatie mahali yake. Akaoa visichana vidogo vidogo vinne, mzee aliyestaafu mwenye miaka 60, vidogo vidogo vinne. Anafanya nini sasa? Ana watoto wakubwa, anawakamwana, anawakwilima, anawakwilima, ana wajukuu, anawakamwana. Kikao kikakaa cha ukoo, mzee amepotea, toka azipoteze hela, yuko sentani. Ukoo ukatuma wajumbe, kijana mkubwa mzaliwa wa kwanza wa kwake na kijana mwingine, chukueni na wengine, mabinti msiende, maana ni aibu kwenda kuona baba yenu alivyo na vitoto vidogo kuliko ninyi mabinti zake. Vijana na ndugu, wana ndugu wote kwenda kutafuta yule mtu, na sio wa kutafuta, ni kufika tu naambiwa baba yule mzee fulani alishapanga hicho chumba ni cha kwake na hiyo chumba ni cha kwake, mle kuna mke wake, mle kuna mke, na mle ameweka mke, na humu ameweka mke. Ukoo unakuja, mzee vipi? Akasema kwani vipi? Kwani vipi? Kajamasi kakawa kakali. Kwani vipi? Mwalimu aliyeajiriwa na serikali ni mimi. Uliajiriwa ukoo au niliajiriwa mimi? Come on. Na kula zangu, jasho langu. Hasa mbona vijana wako hawa hapa, watoto wako na yule mke wako kule, vijana na watafute zao. Sasa yule mwanamke aliyekuwa anakupikia enzi zote na miaka yote hiyo, aliyekuwa anakutengenezea mambo mpaka umefika katika hatua hii, huyo nitamfikiria. Yaani hata unaweza ukasema kwamba leteni fimbo tutandike mtu au tufanyeje huyu mtu. Kajamaa kamevimba kanasema niliyekuwa nimeajiriwa na serikali ni mimi. Nilikuwa nasumbuka kila siku kusugua chaki hivi ni mimi. Nani kati yenu hapo? Ha? Na kula zangu. Ukoo uko hapo sasa, wenye kusihi wakasihi, wenye kuchukia wakachukia. Hivi unataka kuleta wewe? Nilete nini? Naweza nikaita hata polisi mkafungwa wote. Na kweli kana hela na nyinyi hamuna, sasa ni wananzengo tu mmekuja. Sema kwamba yo hilo tena la kuita polisi achana nao, ila tu sisi tunakwambia hivi kikawaida, kikawaida. Kama ikataa kawaida sasa, kajama kama ikataa kawaida, hakaitaki kawaida. Amepata mahela akaitaki hata hiyo kawaida yenu. Wanasema kikawaida ungezipata ukaja nyumbani. Wapi? Hiyo ni kawaida ya wapi? Imeandikwa wapi? Ukizipata uende nyumbani, imeandikwa wapi? Ni zangu natumia. Walikabembeleza bembeleza, baadaye kakawambia basi okay, twendeni mnadani hapo. Kakawanunulia ving'ombe fulani wale vijana, nyinyi ni wafugaji, mimi ndo nilikuwa mwalimu, nyinyi ni wafugaji tu wajinga wajinga. Nunulia ng'ombe, swaga, salimieni mama yenu kule. Kajamaa kanarudi na huku kanazungumza hivyo, wasichana wamechungulia, kila mmoja amekaa kipozi lake, wote wanne wamechungulia pozi lake. Mwingine labda amekaa hivi, mwingine amekaa hivi. Ili mzee akitoka kwenye kesi anaelekea mlango gani? Akitoka kwenye kesi mzee ataelekea mlango namba 1, namba 2 au namba 3. Vilimchuna vikamchuna vikamchuna.
Alipochunika vilipoisha, sasa hivi alibaki na kamoja. Kumbe kati ya wanne kavumilivu akakosekani kamoja. Kakabakia kamoja. Vile vingine vyote alipoishiwa hey! Wanalipaga mara mbili au serikali kuna kilichobaki hawatakupa tena. Hey, ndio hivyo, kwa heri mzee. Kwa heri mzee, kwa heri mzee. Sasa unajua tena sweet sweet meno yenyewe machache hayo. Mimi nitayafanya nini? Mtu anasema sweet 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 ana meno 32 lakini sweet ana meno 18. Mustafa ana meno 18. Ndio maana Yesu akawaambia wale wanafunzi kwamba furahini tu kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Tusifurahie mafanikio yoyote ya hapa duniani. Mafanikio yetu yatuunganishe na Mungu, ili furaha yetu isiwe kwa ajili ya mafanikio. Furaha yetu iwe kwa sababu tuna mafanikio, lakini tumeandikwa kwenye kitabu cha nini? Cha uzima. Furaha yetu ni kwa sababu tunaingia kwenye uzima wa milele. Fungu la 25 anasema, natazama mwanasheria mmoja. Huyu ni mwanataaluma sasa. Mwana nini jamani? Mwanataaluma. Natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini? Nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Maana wewe pia ni msomi, unasomaje? Fungu la 27 akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Jamani, haleluya. Mwanasheria alikuwa vizuri kibiblia yule. Yule mwanasheria alikuwa vizuri kibiblia, akakariri fungu mbele za Yesu kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Akamwambia, imeandikwa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na kisha jirani yako kama nafsi yako. Asa Yesu akafurahi, akamwambia, umejibu vema, fanya hivyo nawe utaishi. Jamani, haleluya. Fanya hivyo nawe utafanya nini? Utaishi. 20. Jirani yangu ni nani? Yule mwanasheria akaanza kujidai sasa, maana ameambiwa fanya hivyo nawe utaishi. Amesifiwa, unajua Biblia vizuri, nenda ukaishi katika hayo utaishi. Mwanasheria akasema, jirani yangu ni nani? Ndio kesi yetu ya Yohana ikaanzia hapo. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Mtu mmoja alishuka kwenda Yeriko. Barabara ya wakati huo ya kutoka Yeriko kuja Yerusalemu ilikuwa inapita juu ya milima. Hakukuwa na barabara za kisasa kama za sasa. Ilikuwa inapita juu ya milima, na kulikuwa na masharti maeneo hayo. Unapita karibu na korongo, zile njia za kupita kwenye milima, unapita hapa, mnakwepa korongo, mnapanda hivi. Na walikuwa wanatembea na farasi lakini kwa shida, wengine punda lakini kwa shida, kwa sababu ile njia ilikuwa ina maporomoko, ina miteremko, ina sehemu ambazo sio nzuri. Na masharti yake yalikuwa ni hivi: huwezi kupita mchana sana jua limewaka, kwa sababu kulikuwa na joto kubwa sana ukiwa juu ya milima hapo. Joto lilikuwa ni kubwa mno, unaweza ukazidiwa kwa joto hilo. Kwa hiyo ilikuwa huwezi tena kupita wakati wa usiku, wakati wa baridi. Kulikuwa na baridi tena kali ambayo ilikuwa inaweza ikafanya miguu yako inatikisika. Kwa hiyo mara nyingi walipita jioni, jua likitaka kuzama limepungua makali, ama asubuhi sana wakati jua halijawa kali, wakati wa mgawanyiko wa joto na baridi, ndipo zilikuwa saa za kupita. Sio mbali sana. Makadirio ya kilomita za wakati huo ilikuwa ni kama kilomita 19. Unalimaliza hilo eneo kuingia Yerusalemu. Na wanyang'anyi, kwa sababu kulikuwa na wafanyabiashara wanaopita kutoka Yeriko wanakuja Yerusalemu kwenda Yeriko, maana Yeriko ulikuwa ni mji wa viwanda. Viwanda vidogo vidogo vya wakati huo, vya mafuta, vya sabuni za wakati huo. Vingi vilijengwa huku Yeriko kwa sababu Yeriko ilikuwa karibu na boda. Kutoka Yeriko kwenda boda ni kilomita 7. Unaivuka Yordani, unaenda ukingo wa magharibi. Kwa hiyo sasa hapa ilikuwa ni boda, kwa hiyo biashara ilikuwa ni kali. Hivyo basi kwenye hizi kona na miteremko kulikuwa na wanyang'anyi, wale wapenda chenchi za wenzao bila kufanya kazi. Kuna wakati vile vijamaa vilikuwa vinawavizia, aidha wale waliowahi kwamba ni wahi nipite kabla jua halijachomoza, anaanza safari yake kwa usiku usiku, alikuwa anaweza kubanwa na wale wanyang'anyi, wanampiga, wanamnyang'anya kila kitu, maana wanajua kama anatoka Yeriko atakuwa na vitu anapeleka Yerusalemu, kama anatoka Yerusalemu atakuwa anafuata vitu huku viwandani. Kwa hiyo hapa ndio penyewe Yesu anatoa mfano. Anatoa mfano. Yesu anasema mtu mmoja, na hii lugha ya Kiebrania ukiona kwenye maandishi ya Waebrania amesema mtu mmoja. Hilo neno mtu kwa Kiebrania maana yake alikuwa Mwebrania. Wao walijua hakuna mtu yoyote anayeweza kuwa na hadhi ya kuwa mtu duniani isipokuwa Mwebrania. Hivyo setting yao ya maandishi yao, ukiona kwenye maandishi anasema kisha mtu mmoja, vinginevyo atakwambia Msamaria. Kama sio mtu atakwambia Msamaria, ama atakwambia Myunani mmoja, ama atakwambia Mwarabu mmoja. Kwa hiyo yule ni Mwarabu tu, lakini huyu alikuwa ni mtu. Nadhani unaanza kunielewa sasa. Kwa lugha nyingine, Waebrania waliwahesabu wale watu wengine si watu, ni watu wa mataifa, ni haramu, hawafai. Sisi ndio taifa teule, ndio watu. Lakini hata hivyo sio wao, ndugu yangu, ni Mungu mwenyewe ndiye alizungumza hilo neno. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 fungu la 6, ndipo unashangaa kwamba ni Mungu mwenyewe ndio, ni kama yani aliwaingiza hilo somo, halafu wao wakaenda maili nyingi. Kumbukumbu la Torati 7 fungu la 6 inasema watu wote, maana anasema kwa kuwa wewe ni taifa takatifu, watu wa Mungu hasa. Tena akaweka kaneno hako, watu wa Mungu namna gani? Hasa. Hata kama ni wewe, ukitoka hapo lazima uwe na kitu tofauti na wenzako. Umekuambia kwamba labda baba nyumbani ukawa na watoto wako, asema watoto wote hawa ni wa kwangu, lakini huyu ndiye mtoto wangu hasa. Lazima jamaa akitoka hapo anasema simesikia tangazo, watoto wote ni wa baba, lakini mimi ndiye mtoto wake hasa. Na kama wale watoto wengine wana akili vizuri, lazima wamfuate mama yao kwenye chemba kwamba mama, unaweza ukafafanulia vizuri kwa maelezo in deep statement ya mzee. Unaweza, maana alichokisema mzee kimetutia utata kwamba watoto wote ni wangu, lakini huyu ndiye mtoto wangu hasa. Lazima tu uone kwamba hapa kuna walakini. Hata kama sio leo mama, utatuambia siku nyingine vizuri kwamba mzee alikuwa anamaanisha nini. Alikuwaga safari machimboni au akazaliwa au ilikuwaje? Sasa sikiliza, Yesu anatoa maelezo haya. Anasema mtu mmoja akaanguka mikononi mwa wanyang'anyi katika hiyo njia ya Yeriko, akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Wakampiga, wakamnyang'anya kila kitu. Mjasiriamali mwenzako, chunga sana utakapozipata pesa, usiendeende tu ovyo ovyo. Chunga majira, unaelekea wapi, kwa namna gani, usalama ukoje, usalama ukoje kwa hela zako. Hata hii mitandao, mtu mmoja amesema hapa kuna watu wanatumia mitandao, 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 mitandao. Kumbe hata kwenye mitandao ni hatari. Ni hatari kweli kweli. Kuna watu wanaiba kwa kutumia mitandao, kuna watu wanatapeli kwa kutumia mitandao, kwa kutumia mitandao. Hata jana tu nimerushiwa ka message fulani, nikawa namwambia Mama Nyaruba hapa kwamba bwana, kuna ka message hapa. Nimeambiwa nikijibu sana Nikijibu jibu vizuri eti kuna ka program nikikafanya nitakuwa napewa laki moja moja, laki mbili mbili kila siku. Yani kila siku zitakuwa zina flow kutoka kwa South Africa Technology Company, sijui ni nini. I say watu duniani humu matapeli. Eti sijui kuna kampuni ilikuwa Afrika Kusini, mimi nikijibu tu maswali fulani na nikajisajili kwa hiyo kitu tayari kila siku nitakuwa napata laki mbili mbili. Lakini mkiendaenda kidogo anasema sasa kabla hujasajiliwa ili mambo yako yakae vizuri, ile jina sasa upewe ID, inabidi sasa turushie tu dola kidogo, dola kidogo tu zinahitajika. Kama dola 150 tu, yani hizo tu zikienda tayari unapata ID. Hizo zikienda hata hawapatikani tena. Kwa hiyo usalama wa kila jambo ni wa muhimu sana kwa kila mtu. Usalama wa mali, usalama wa chakula, usalama wa mwili wako, usalama. Nenda ukawe mjasiriamali mwenye kuangalia usalama. Usalama wa kiroho, usalama wa familia, usalama biashara, usalama nyumba, usalama, usalama, usalama barabarani, usalama, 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 usalama. Mwenzako alipigwa, pigwa, kanyang'anywa kila kitu, alafu jamaa wakamvua hadi nguo. Nadhani alikuwa amevaa vya samani. Jamaa walipocheki suruali hii na hela hii, na huu na hela huu, piga kila kitu, wakamzoa zoa, acha pale yuko hivyo hivyo. Wakaanza kupita wacha Mungu. Yesu anasema wa kwanza kabisa kwa nasibu alipita kuhani. Wachungaji, mpo wachungaji wenzangu? Tunaacha sasa lugha hiyo ya zamani. Wa kwanza kupita alikuwa ni mchungaji. Biblia inasema na yule mchungaji alikuwa na nafasi ya kumsaidia huyu muumini, maana huyu ni mtu, huyu ni Mwebrania, tena ni wa Yerusalemu, alikuwa anaenda tu Yeriko, yeye sio mtu wa mataifa, yeye sio Msamaria, lakini kwa nasibu amepigwa na wanyang'anyi. Wa kwanza kupita njia ile alikuwa ni mchungaji. Biblia inasema akapita namna gani? Akapita wapi? Akapita wapi? Inawezekana akaanza na kulaumu kwamba unaona sasa tunawaambia hao washiriki hawa, mshiriki huyu hapa asubuhi asubuhi kaambulia kipigo, cheki sasa hata lesoni hana. Ona sasa huyu hata shule Sabato nimechelewaje mkubwa huyu, wamemtandika sasa. Sasa na mimi nikikaa hapa na zuba zuba labda watanitandika na mimi. Ndio hivyo. Basi washiriki watamsaidia, labda washiriki watakuja huko wengine, jamaa akapita wapi? Kando. Biblia inasema wa pili kupita alikuwa nani huyo? Mlawi. Walawi walikuwa ni wasaidizi wa makuhani. Kwa leo wasaidizi wa makuhani, wasaidizi wa wachungaji kwenye kanisa humu ni kina nani? Wazee wa nini? Wazee wa church. Na wazee wa kanisa, ukitaka kuona manjonjo yao ni kwenye matangazo hapa. Tangazo. Kesho washiriki wote takuja kuendelea na ujenzi wetu. Tangazo, makambi yamekaribia. Tangazo. Huyo ni mzee wa kanisa, yuko kwenye zamu. Jamani, haleluya. Sasa akakuta muumini wake amepigwa, mshiriki ametandikwa kando ya njia, amezongwa zongwa, hana hata nguo. Yesu asiye na wivu akasema huyo naye Mlawi akapita wapi? Akapita wapi? Inawezekana na kulaumu tu kwamba unaona sasa shiriki hawa tunawaambiaga hapa huwa kuna masaa yanayotakiwa kupita. Sijui alikuja muda gani? Ona sasa. Basi bwana, hata hivyo kwa hali hii yuko karibu kufa huyu. Sasa akisha kufa hata zaka hamna hapa. Yaani huyu hata michango ya jengo huyu hamna. Kwa hali alionayo hii akapita kando. Akaja mjasiriamali Msamaria ambaye sio Myahudi. Hapo ndipo tunanyanyaswa wa Sabato.
Yaani hii lugha, na unajua hii simulizi anaiandika Luka peke yake katika Injili zote nne, ni Luka peke yake. Kwa nini? Wataalamu wa Agano Jipya wanasema Luka kwa sababu alikuwa Myunani, hakuwa Myahudi. Ndio maana kisa hiki chenye ukakasi, kisa chenye ukakasi kwa makuhani, kina ukakasi kwa wazee wa kanisa, kina ukakasi kwa Wayahudi, kina ukakasi kwamba hawawezi kusaidiana wao kwa wao, hawasaidiani, hawana umoja, hawana mshikamano. Kina ukakasi, hawezi kukiandika Mathayo ambaye alikuwa pure Jews, alikuwa pure Myahudi, hawezi kuandika kitu cha namna hiyo. Hata Marko hakuandika kitu cha namna hiyo. Hata Yohana hawezi kukiandika kitu cha namna hiyo. Kinaandikwa na Luka. Yeye ni Myunani, ananyooka, na hasa pale ambapo watu wa mataifa wamefanya vizuri kuliko Wayahudi, anaandika sana hilo, ili ijulikane kwamba hata watu wa mataifa wakimwamini Yesu wana uwezo wa kufanya vizuri. Si useme amina? Wana uwezo wa kufanya vizuri kuliko wazawa. Hata leo baadhi ya washiriki wanaofanya vizuri kanisani ni wale ambao hawakuzaliwa kwenye dini. Wengine waliozaliwa kwenye dini ilishakuwa ni kitu cha kawaida, ni desturi, ni utamaduni. Sabato ni utamaduni kwao. Yule aliyeamini kwa migogoro mikubwa, akanyimwa chakula, akapigwa na viboko, akahangaika, huyo ukimwambia juu ya dini anatoa jicho. Ndipo Yesu anasema yule Msamaria, Msamaria sio Myahudi. Na Wasamaria kwa Wayahudi walikuwa wanaitwa najisi. Wasamaria kwa Wayahudi walikuwa wanaitwa najisi, watu wa mchanganyiko, watu waliochanganyika, najisi hao, hawafai kabisa. Ndipo alipofika pale akamhurumia, akasimamisha punda yake hapo, akashusha mizigo yake, akafungua, akafunga madonda yake, akayasafisha, akamfunga yule mgonjwa, akamfunga bila kujali majambazi wako mbali kiasi gani, bila kujali na yeye anaweza akapatwa na jambo baya kiasi gani, bila kujali kwamba uwepo wake pale anaweza akariski maisha yake, akamfunga yule mgonjwa. Nataka mwana ATAPE atakayeenda kufanya namna hiyo, kwa sababu anampenda Mungu. Akampandisha juu ya punda. Hebu ona huyu mtu alivyo ajabu. Akamweka juu ya punda, anamfikisha, akamfikisha mle Yerusalemu, akatafuta nyumba ya wageni, kwa lugha yenu ya leo guest house, akalipa guest house, akamweka mgonjwa wake, akatafuta madaktari, akawaambia nitawalipa kwa sasa hivi, mhudumieni, na kile kama kitaongezeka naenda safari yangu, nikirudi kama kuna zaidi ya haya mlioniambia sasa hivi nitawalipa. Hiyo ndiyo dini Mungu anaitaka. Hiyo ndiyo dini Mungu anaitaka kwa wafanyabiashara. Hiyo ndiyo dini Mungu anaitaka kwa watu wenye kutafuta mali. Tafuta mali ukiwa na Mungu. Pata mali ukiwa na Mungu. Fanya biashara ukiwa na Mungu. Zunguka kona zote ukiwa na Mungu. Safiri ukiwa na Mungu. Hivyo basi wale watu wa Mungu wote utakaokutana nao wana hali fulani mbaya, hutawapita kando. Lazima utaacha kitu, utafanya kitu, maana unajua zile mali una share na Mungu. Malize kwa kusema hivi. Kanisa letu la Waadventista wa Sabato ni Wayahudi wa kiroho, Israeli wa kiroho. Haleluya! Israeli wa nini? Wa kiroho. Sasa hebu angalia Waisraeli hapa, Yesu alivyowanyanyasa kwa kuzungumza maneno makali, maonyo. Hilo ni kemeo kwamba mara nyingi ninyi Waisraeli hamnaga umoja. Aliyepata na ambaye hana, aliye navyo na ambaye hana, aliye na cheo na ambaye hana, hamnaga umoja nyie. Hiyo imejulikana, hawana umoja hawa. Yesu akawahubiri akasema, wa kwanza ni mchungaji wao, hana umoja na watu wake, amepigwa mtu wake akapita kando. Wa pili mzee wa kanisa, akakuta mtu wake amepigwa akapita kando. Akaja mfanyabiashara, mtu wa mataifa.
Ndiye akamsaidia. Kuna lugha zinazungumzwa kwamba Wasabato ni marugumia sana. Sabato hata akiwa nazo hasa hawasaidiani. Yaani hawezi kukusaidia, hawezi Sabato. Hey, Msabato asaidie msabato mwenzake. Oh, yani bora ajili wapagani. Kuna roho fulani ambayo shetani anaidevelop ndani yetu, hatuwezi kufanikiwa katika ubinafsi huo. Katika hali ya ubinafsi mafanikio yetu ni magumu sana. Tutaimba wanatape, tutakutana kwenye retreat, tutafundishwa ujasiriamali, tutafundishwa kanuni zote, tutafundishwa sheria zote. Tukitoka hapa tuta pray failure, maana tunaenda bila Yesu. Mwingine anafanya jambo fulani, biashara fulani kwa fitina, nizipate watanikoma, nizipate wataniona, nizipate watanijua, nikizipata watanikoma, watanikoma. Tena sikiliza, nikizipata hey, nitawaambia nichague shule Sabato, kitengo ambacho dada kila Sabato niko mbele, watakoma. Shule Sabato, yani anakuja amevaa vingine vikali tu, maana anataka wamkome. Amezipata wamkome, anazo sasa wamkome, amezifuma wamkome, ameolewa wamkome, koma koma, wamkome. Ni kama anaweza akaandika hata barua kwamba naomba mnipe shule Sabato. Hicho ndio kitengo nakipenda, maana kila Sabato ni mbele. Jamani, shule Sabato, moyo wa kanisa unaodunda barabara. Hamjanielewa, hamjanisikia. Kumbe kwa lugha nyingine anasema hamjaniangalia mkaniona na nyie. Jamani, shule Sabato, ewe moyo wa kanisa unaodunda barabara. Muone huyu. Shindwa kwa jina la Yesu. Kama utaenda kutafuta kwa mashindano, kama utaenda kutafuta ili upate wakukome, ili ukizipata wakukome, ukinunua gari wakukome, ukivaa vizuri wakukome, hakika unaweza ukazipata, lakini hutafurahi kwa ajili ya kuandikwa majina kwenye kitabu cha mbinguni. Utafurahi kwa sababu umekomesha watu duniani na utaishia hapa hapa. Umekomesha watu duniani na wewe ukakomea wapi? Duniani. Ukikomesha unakoma na wewe unakomea duniani. Umewakomesha wengine na wewe ukakomeshwa kwenda mbinguni. Mchana wa leo Mungu atusaidie tuwe na roho ya Msamaria. Kile kidogo ulicho nacho, ukitaka ukafanye biashara na Mungu, nenda ukashiriki na wengine, lisha wengine, wape wengine, bariki wengine, bariki kazi ya Mungu. Mfano kama hapa Dodoma kati, kwa wale wanaosali hapa, jengo hili hapo limekenua meno, nondo ziko juu, una pesa, mzunguko wako ni mzuri, lakini unataka eti utoe kama wengine wanavyotoa, maana unajua humu kanisani tunaabudu watu katika madaraja mbalimbali ya maisha. Labda wametangaza, jamani, mchango wetu kila mshiriki ni kuanzia 20,000 20,000, ujenzi wetu unaendelea. Wamefanya hivyo kwa sababu kuna watu wanauza karanga za kwenye pakti, alafu jamaa boss fulani ni afisa tena amepanda cheo juzi, na yeye analeta 20,000. Za kanisa mlisema ngapi gori? 20 20. Okay, sawa. Andika mimi ya kwangu hii hapa. Mjinga kabisa, nitumie hiyo lugha. Mjinga kabisa, sija kutukana, yani ujinga ni kutojua. Yani mjinga, ukijingauka unakuwa mwerevu. Wewe ni mjinga kiasi gani? Mungu wewe amekubariki ukawa hapa juu, unatakiwa utolee katika level ulionayo. Hawa wakitoa 10,000, 20,000, ina maana wewe ni kuanzia 200,000 mara 10 yao, maana ndivyo Mungu alivyokupa. Haleluya. Usipende kunajilinganisha. Tena wengine kazi yao ni kupeleleza magoli. Kwa hiyo mchungaji, goli makambi safari hii, goli makambi mchungaji ni ngapi? Hatujasikia ukitangaza. Na huyo ni afisa anauliza goli la makambi. Watakwambia kwa sababu ile goli ni calculation. Walizo calculate kulingana na idadi ya washiriki walionao, angalau washiriki wetu akitoa 30,000 30,000 makambi yetu tutafanya vizuri. Ile ni calculation tu.
Lakini wewe uliyebarikiwa, swala la sadaka hiyo ni la wewe na nani? Na Mungu wako. Jamani, haleluya. Haleluya. Ndipo ukitoka hapo wewe unaenda unakaa na familia yako na mke wako, unasema mama, sisi tunafanya nini sasa? Makambi yanakuja, tunafanya nini ili tumshukuru Mungu? Mwaka huu umekwisha, tumepita vizuri, watoto wamesoma, fulani naye ameshinda, ameshinda, na umeshinda, na tena wewe umejifungua salama. 500,000 naibana hapo ta inaitwa makambi shukrani. Jamani, haleluya. Mzee wa kanisa aliyekuwa amepiga calculation ya 30,000 30,000, akija kuona kwa mtu mmoja tu zimeingia 500,000, tamuona ndugu yangu mzee wa kanisa kidogo angalau amekaa vizuri. Jamani, makambi yetu tuna uhakika sasa. Tuna uhakika kwamba kwa kweli sasa tunasubiri tarehe na wageni tu, mambo yako vizuri. Ina maana umewalipia. Kuna wengi. Hizi zingine ni calculation, nimekwambia ni kupiga tu mahesabu. Washiriki wako wangapi? 200. 200 kwa milioni hiyo 10 ngapi? Hivyo. Inatoka ngapi? 20,000. Yale mengine mnapigiamo hewa. Yale mengine mnasema washiriki 200, yani umo unapigamo na hewa. Unapiga hewa. Sasa kumbe Mungu anajua kwenye hewa hiyo yupo mmoja niliyembariki, anaziba hewa 10, huyu ameziba hewa 20, huyu ameziba hewa 5, huyu ameziba hewa huyu ameziba hewa, mwingine ni hewa. Sasa na wewe Afsa unaenda kwenye hewa. Ukitoa 20,000 wewe Afsa umekuwa hewa mbele za Mungu. Hewa. Hebu semeni hewa. Sema kwa nguvu, hewa. Umekuwa maisha yako hata kiroho mwisho hewa, hewa. Watoto wako na mke wako naye hewa. Hewa. Amevaa vizuri, hewa. Gauni la laki, hewa, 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 hewa. Maisha yako hewa, hewa. Kwenda mbinguni hewa. Mchana wa leo wangapi wanasema Mungu nisaidie ile roho ya yule Msamaria ambaye hakuwa Myahudi, Mungu tusaidie tuwe nayo, ili katika kile tulicho nacho unachotubariki tubariki na wengine, hata sisi pia tuwabariki wengine. Kama ni kusudi lako, punga mkono wako. Mungu akubariki. Je, unaweza kusimama? Baba yetu mwema, Muumbaji mtakatifu, mfalme wetu mwenye rehema, na ndiyo maana kupitia rehema zako unatukumbusha kila siku madhaifu tulio nayo. Sisi tu Waisraeli wa kiroho, Waisraeli wa kiroho hawa tunasimama mbele zako mchana wa leo, tunaipokea lawama yako Yesu uliowalaumu Waisraeli wakati ulipokuwepo duniani. Hilo somo tumelisoma leo tena, ya kwamba hata makuhani hupita kando, Walawi hupita kando, na kisha mtu wa mataifa mmoja, mfanyabiashara mwenye moyo wa pekee, ndiye anakuja kumhudumia mshiriki, lakini washiriki wenzake wamemwacha. Fundisho kubwa sana katika maisha yetu. Mungu, sisi wanaATAPE mchana wa leo tukitoka hapa, badala ya kusubiri Mwadventista msabato mwenzetu aliyeanguka katika janga la shida ahudumiwe na watu wa mataifa majirani zake, twende ukatupe moyo Mungu wetu wa kuwahudumia kwanza Wayahudi wenzetu wasafiri katika kanisa lako. Tuihudumie kazi yako, inatulilia nafsi zetu, kubadilisha taswira ya mionekano ya kazi yako, kuibariki kazi yako, ifanye ikawe ni mzigo wa kila mmoja, na hasa kwa wale ambao umekusudia wakitoka hapa unaenda kuwabariki na kuwapa mafanikio. Tusiende kufurahi kwa ajili ya hayo mafanikio, bali twende tukafurahi na kushangilia kwamba majina yetu yameandikwa kwenye kitabu chako cha uzima, na huku duniani tumefanikiwa na mbinguni tunakwenda. Tusaidie tukaishi hivyo Mungu wangu.
Hata tukizipata pesa za ghafla kiasi gani, mioyo yetu ipe uzito na ujasiri wa kuweza kukabili pesa na misukosuko yake. Roho zetu zikatulie. Hata tukiwa na pesa tuwe kama hatuna, hata tukiwa hatuna tuwe kama tunazo. Tufanye kuwa watu wa amani, sio wa vurugu kwa sababu tumepata kitu fulani. Tuhudumie Yesu kwa sababu ulikufa kwa ajili yetu. Uthamani mkubwa kanisa lako la Mathalio uliotuita kutoka katika giza kuja katika nuru. Endelea Bwana kutusaidia, hatimaye tufike mahala tuwe na umoja na mshikamano na upendo ule uliokusudia, ule ambao haukuwepo kwa Waisraeli wa zamani. Tunaomba uwepo leo katika kanisa lako, ili tuikamilishe kazi yako katika ulimwengu huu, na unapokuja tupate nafasi ya kuingia katika ufalme wako. Asante kwa ajili ya vipindi na huduma hii. Tunapoiahirisha, tubariki, tupe utulivu, kwani tunaomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.